Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhan. Leo makala yetu ni ile makala ambayo inahusu nguvu ya kiroho, jicho la tatu, nguvu ya kiroho. Jicho la tatu nini na nguvu ya kiroho ni nini? Yaani jicho la tatu ndio hiyo nguvu ya kiroho. Jicho la tatu liko katika paji la uso, ambalo ni jicho ambalo liko kisiri sana, ambalo Mwenyezi Mungu aliamua kulificha kwa sababu ya waja wake. Baadhi wangekuwa wanajua hivyo wangelitumia vibaya. Kwa hiyo linafunguliwa kwa watu baadhi. Ndio maana jicho la tatu ukifungua ukiwa wewe una mambo yako ya kumfanyia mtu ubaya na nini na nini, basi jicho la tatu huwa linakuadhibu vibaya mno. Kwa hiyo jicho la tatu katika hii nguvu ya kiroho ambayo wengi wanaita meditation, ambazo tunafungua chakra saba. Hizi chakra ni njia za kufungua hilo jicho la tatu. Huwezi kufikia jicho la tatu kama hujaanza kufungua hizi chakra zote saba. Unaanza chakra ya kwanza, unakuja chakra ya pili, pia unafuata chakra ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita na ya saba ili kuifikia jicho la tatu. Na pia